Nasema Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu na msaada utakaopatikana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa. Hii monita yangu sijui nani yuko kule vyombo kule juu, ama una matatizo makubwa sana yanayohitaji tu msaada, ama huna ufundi wa kutosha. Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari. Naomba ulichukue hilo neno moyoni mwa bahari. Hebu sema moyoni mwa bahari. Hapa Daudi anasema kwamba Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu, msaada utakaopatikana tele, utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari. Lichukue hile neno moyoni mwa bahari. Kama una Biblia lipigie mstari hilo neno moyoni mwa bahari. Utafakari kidogo useme, je, moyo una bahari? Kwa nini Mungu anasema moyoni mwa bahari? Angalau hapo, angalau hapo. Kwa nini Mungu anasema moyoni mwa bahari? Je, bahari na moyo? Mungu anasema eti moyoni mwa bahari. Je, bahari na moyo? Uweke akilini mwako kwamba ijapotetemeka nchi, anasema ijapotetemeka nchi, kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari, kwamba kuna moyo wa bahari unaweza kutetemeka. Anamaanisha kwamba kuna moyo, yani bahari unayoiona ina moyo wake, na moyo huu unaweza kutetemeka. Lakini hebu tuangalie neno hili tena, moyo wa bahari. Ezekieli 27 mstari wa 26. Ezekieli 27 mstari wa 26. Hujasikia nimesema somo langu linahusu nini? Ezekieli 27 mstari wa 26. Wavuta makasia wako walikuleta katika maji makuu. Moyo wa mashariki umekuvunja moyoni mwa bahari. Umeona tena moyoni mwa bahari. Yaani hii ni bahari alafu ina moyo. Kinachosema kina moyo, moyo. Kwa dakika chache nielezee moyo ni nini. Tumeona moyo wa bahari, kwamba bahari ina moyo, it has the heart, moyo wa bahari. Lakini amesema moyo wa bahari, kuna mara pengine amesema moyo wa nchi, kwamba si bahari tu ina moyo, lakini na nchi nayo ina moyo. Hebu nielezee moyo wa nchi, alafu baadaye tuangalie kwa ufupi moyo maana yake ni nini. Kwenye Mathayo sura ya 12 na mstari wa 40 inaelezea kwa habari ya moyo wa nchi. Tumeona moyo wa bahari, halafu tuangalie moyo wa nchi. Mathayo sura ya 12 mstari wa 40. Moyo wa bahari tumeuona moyoni mwa bahari, kuna kwamba unaweza kutetemeka. Mathayo 12 mstari wa 40. Kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana usiku katika tumbo la nyangumi, vivyo hivyo mwana wa Adamu atakuwavyo kuwa siku tatu mchana usiku katikati ya moyo wa nchi. Hebu sema moyo wa nchi. Tumeona mambo mawili yamesemwa hapa. Amesema kama ambavyo Yona alikuwepo siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, ndivyo ambavyo mwana wa Adamu na yeye atakuwa siku tatu katika moyo wa nchi. Neno hili mwana wa Adamu atakuweko siku tatu katika moyo wa nchi. Ni lini ambayo Yesu Kristo alikwenda kwenye moyo wa nchi muda wa siku tatu? Ni pale Yesu Kristo alipokufa msalabani. Ukiangalia kwenye kitabu cha Petro, Biblia inasema waziwazi kwamba mwili wake akafa, lakini roho yake ikahuishwa, ambayo kwa hiyo akawaendea wale waliokuwa kifungoni. Nikupe mfano mzuri. Yesu Kristo alipokuwa msalabani, sio kwamba alikufa kwa maana ya kuyeyuka, isipokuwa Yesu Kristo alitoka ndani ya mwili wake. Huu ni mwili wake, akiwa msalabani akatoka ndani ya mwili. Alipotoka ndani ya mwili akauacha mwili msalabani. Kama unavyojua Yesu kwa nje ni binadamu 100% na kwa ndani ni Mungu 100%. Akatoka ndani ya mwili wake. Alipotoka ndani ya mwili wake akaenda chini ya nchi, panaitwa kuzimu.
Ndiko kwenye moyo wa nchi. Mwili wake ukabaki msalabani, akaenda makao makuu ya utawala wa giza. Ikiwa iko siri duniani ni kwamba kila institution au kila aliye duniani ana makao makuu. Makao makuu ukiyabomoa umemaliza kazi. Ndiyo maana unaona serikali nyingi duniani zikipigana, watu wanataka wateke makao makuu ya nchi. Makao makuu ya nchi yakitekwa, nchi imeondoka. Tunaona kumbe Yesu alipokuwa msalabani alikuwa amekuja duniani, anatembea duniani kila siku, lakini alikuwa hajafika makao makuu ya nchi. Akawa na wasiwasi kwamba nitakapomaliza kazi bila kufika makao makuu ya nchi nitakuwa sijamaliza kazi. Alipokuwa msalabani sasa, on the cross, alipokuwa amening'inia msalabani, wakampiga, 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 yeye akaamua kutoka ndani ya mwili, akaitoa roho yake. Akatoka ndani ya mwili akaenda chini makao makuu kwenye moyo wa nchi. Alipofika kwenye moyo wa nchi akakutana na shetani ana kwa ana. Ndipo alipomwambia shetani, nataka funguo za mauti na kuzimu. Kumbe funguo za mauti na kuzimu zilikuwa zinakaa makao makuu. Ndipo alipomwambia Lucifer kwamba imeandikwa, uzao wa mwanamke, uzao wa nyoka utakukanyaga kisigino, utakuponda kisigino, na uzao wa mwanamke utakuponda kichwa. Akaenda mpaka kule chini akamkuta shetani akamkanyaga kichwa kwenye moyo wa nchi. Tunaanza kupata kumbe nchi ina moyo. Moyo wa nchi ndio ule ule unaitwa kuzimu. Ndio makao makuu ya utawala wa giza, kuzimu, moyo wa nchi. Kwa hiyo mtu akisema moyo wa nchi, akasema kuzimu, akasema makao makuu ya utawala wa giza, ndio pale. Ndipo makao makuu ya wachawi, waganga, mizimu, balaa, laana, magonjwa, wizi, ujambazi na kila lisilo jema yanakaa pale chini ya moyo wa nchi. Lakini sio lazima yakae kwenye nchi kavu kama hii, inaweza kuwa baharini. Ndiyo maana tukasema moyo wa bahari. Moyo wa bahari. Ndiyo maana ukisoma kwenye Ufunuo utaona, kisha nikaona mnyama akitoka katika nchi. Ni shetani huyo huyo kwa maana ya mpinga Kristo, ni shetani huyo huyo kwa maana nabii wa uongo, anatoka katika nchi, kwenye moyo wa nchi. Utaona mara pengine, kisha nikamwona mnyama anatoka katika bahari. Ni shetani yule yule, lakini utawala wa baharini wa shetani. Tunaona moyo wa nchi, mahala ambapo shetani anakaa na malaika zake na mapepo wake, na ndio control point ya utawala wa shetani. Moyo wa bahari, mahala ambapo pia shetani anakaa na utawala wake na mahala pake. Sikiliza vizuri sasa. Sasa nije moja kwa moja kwenye maana ya moyo. Kwa nini Biblia imetumia neno moyo? Moyo. Neno moyo. Kwa nini sio figo ya nchi? Kwa nini sio ini la nchi? Kwa nini sio ubongo wa nchi? Kwamba ubongo wa nchi. So, kwa nini sio macho ya nchi? Imetumia moyo. Moyo, nisikilize vizuri. Moyo unasukuma damu kwenda kwenye mwili mzima. Narudia tena, moyo unachukua damu, ni pump tu tu. Ukisukuma mara moja pyu, unapeleka damu kutoka kwenye mwili mzima. Na ile damu inapotoka inakwenda imebeba vitu. Kwanza inakwenda imebeba oxygen. Kwa hiyo damu inapoondoka inakimbia kwenda miguuni ikiwa imebeba oxygen, inaenda kuweka miguuni kule. Haibebi oxygen tu, inakuwa imebeba na nutrients. Inakuwa imebeba na nutrients, inakwenda nazo mpaka kwenye seli miguuni haraka haraka. Jumla ya mwili wa mtu ni seli. Kwa sababu seli moja, seli nyingi, seli moja, seli nyingi zinatengeneza tissue, tissue nyingi zinatengeneza organ, organ nyingi zinatengeneza system, system inatengeneza organism. Kwa hiyo damu inaposukumwa na moyo, pyu, damu inakimbia kwenda miguuni, kwenda kwenye ubongo, kwenda kila mahali, imebeba oxygen. Ikifika kule inazipa cell uhai. Alafu cell na zenyewe zinakuwa na uchafu, nitumie lugha ya kawaida, uchafu. Kwa hiyo hiyo damu tena inabeba ule uchafu ulio kwenye mwili mzima, inaondoka nao tena, inarudi nao, inapeleka mahali. Na kama cells zikikosa oxygen, mtu unaanza kufa polepole. Unaanza kufa polepole, unakufa polepole, baadaye umekwisha, umekufa, umefariki. Ndiyo maana unaona mtu akikosa hewa, jamani nakosa hewa, maana yake mwili hauna oxygen, anakufa. Kwa hiyo moyo ndiyo senta ya kusambaza uhai kwenye mwili mzima. Ndiyo senta ya uhai.
Unaposema moyo wa nchi, maana yake sasa ndiyo senta ya kusambaza uharibifu katika dunia, ndiyo senta ya magonjwa, ndiyo senta ya laana, ndiyo senta ya balaa, ndiyo senta ya mikosi, ndiyo senta ya kushindwa, ndiyo senta ya wizi, ndiyo senta ya ujambazi kwenye moyo wa nchi. Nisikilize vizuri. Ukifanikiwa kushughulika na moyo wa nchi, hata kama mtu bado anatamba umeshammaliza. Atakuwa tu anatamba tamba, lakini ukimmaliza kwenye moyo, yale mengine utaona tu hey, moyo umekwisha. Kuna mtu unaweza kumuona anapiga kelele, nipo nipo. Nikishughulika na moyo, na moyo nikiumaliza, wengine wote mnaotamba, unatamba hovyo, moyo umeshachanwa chanwa. Moyo ndio chanzo cha uharibifu kwa jina la Yesu. Cha muhimu sana moyo. Kama sikiliza vizuri, ndio maana shetani anaitwa mkuu wa ulimwengu. Sikiliza vizuri. Shetani jina lake lingine anaitwa mkuu wa ulimwengu, lakini makao makuu yake ni kwenye moyo. Listen to me, moyo. Hebu sema moyo. Hebu sema moyo. Moyo wa nchi ni makao makuu ya utawala wa shetani. Ndiyo kuzimu, ndiyo shimo la uharibifu. Shetani amekaa kule na malaika zake, ana design vitu. Kitu kina designiwa kutoka kuzimu kinakuja duniani, wanadamu wanakipokea. Ama wanasema rais kasema hivi, ama mbunge kasema hivi, ama waziri kasema hivi, au hakimu kasema hivi. Ukimuuliza mpaka hakimu aseme hivyo, nini kimemfanya aseme hivyo? Ni kwa sababu anawaza kutoka kwenye moyo wa kuzimu kuna mawazo fulani tukiyaleta duniani yanaweza kutusaidia. Mimi nasema tunafuata moyo ule ule wa kuzimu, tunauharibu na kuuteketeza kwa jina la Yesu Kristo. Sasa shetani anaitwa mkuu wa ulimwengu. Nisome maneno haya mkuu wa ulimwengu, baadaye nitakuachilia, utaona utakwenda na nguvu kama vile mshale unavyotoka mikononi mwa shujaa kwa jina la Yesu. Yohana 12 mstari wa 31. Yohana 12 mstari wa 31. Sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo. Hebu sema hukumu ya ulimwengu huu ipo. Mungu anasema hivyo, Yesu anasema sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo. Sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje. Hebu sema mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje. Rudia tena, mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje. Rudia mara nyingine, mara tatu, sema mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje. Sio kwamba atapelekwa nje, atatupwa nje. Mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje. Huyu mkuu wa ulimwengu ni shetani. Yohana sura ya 14 na mstari wa 30. Nasoma tena. Mimi sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana yuaja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu. Hebu sema mkuu wa ulimwengu hana kitu kwangu. Hana biashara, hana magonjwa, hawezi kunidhuru, hawezi kunifanya chochote, hana kitu kwangu. Kwa nini hana kitu kwangu? Nimeshaharibu moyo wake, nimeshaharibu moyo wa nchi, wa baharini, na moyo wa nchi nimeshauharibu. Lakini bado anaitwa mkuu wa ulimwengu. Yohana sura ya 16 na mstari wa 11. Yohana 16 mstari wa 11, kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Amekwisha kuhukumiwa. Amekwisha kuhukumiwa. Hebu sema amekwisha kuhukumiwa. Sio kwamba mkuu wa ulimwengu atahukumiwa, amekwisha kuhukumiwa. Unaposhughulika na shetani na wakala wa shetani na mapepo na magonjwa, ujue sio kwamba unawataka wahukumiwe, wamekwisha kuhukumiwa. Kuna mambo matatu yameongewa kuhusu mkuu wa ulimwengu kwenye ule mstari wa tuliosoma. Ile Yohana 12 mstari wa 31 amesema mkuu wa ulimwengu huu ametupwa nje. Ile Yohana 14:30 amesema hana kitu kwangu. Ile Yohana 16 mstari wa 11 amekwisha kuhukumiwa. Tunaona kumbe ametupwa nje, hana kitu kwangu na amekwisha kuhukumiwa. Hebu sema ametupwa nje, hana kitu kwangu na amekwisha kuhukumiwa. Hayo ndiyo mambo mawili Biblia imetuambia, ametupwa nje, hana kitu kwangu na amekwisha kuhukumiwa. Namtangazia shetani, kwanza umetupwa nje, hauna kitu juu ya kanisa, hauna kitu juu ya Tanzania na umekwisha kuhukumiwa. Mwambie amekwisha kuhukumiwa. Mwambie amekwisha kuhukumiwa. Mwambie amekwisha kuhukumiwa. Amekwisha kuhukumiwa. Hebu sema mara tatu, ametupwa nje, hana kitu Tanzania na amekwisha kuhukumiwa Tanzania. Rudia tena, ametupwa nje, Hana kitu Tanzania na amekwisha kuhukumiwa. Mara nyingine ametupwa nje ya Tanzania, hana kitu Tanzania na amekwisha kuhukumiwa. Kama unaamini hayo, pokea na useme amekwisha kuhukumiwa kwa jina la Yesu. Nisikize vizuri wakati nataka kumalizia. Wakorinto wa pili sura ya 4 na mstari wa 4. Wakorinto wa pili sura ya 4 na mstari wa 4. Nimeambiwa na watu, mchungaji, maliza ibada, sisi tunataka kwenda sehemu mbalimbali kuhudhuria mikutano ya kufunga kampeni. Usiwe na wasiwasi. Pata makombola machache, baadaye uende unakoenda na Mungu awe pamoja nawe. Wakorinto wa pili sura ya 4 na mstari wa 4. Wakorinto wa pili sura ya 4 na mstari wa 4. Pata makombola machache alafu uende. Hata mimi unavyoniona nimetokea airport moja kwa moja nikitoka nje ya nchi. Lakini nataka leo nipige makombola machache alafu baadaye biashara iendelee. Wakorinto wa pili sura ya 4 na mstari wa 4. Ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao. Hebu sema, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii. Mungu wa dunia hii ni yupi? Ni yule ambaye amekwisha kuhukumiwa. Ni yule ambaye hana kitu kwangu. Ni yule ambaye tumemsema waziwazi amefanyaje? Ametupwa nje. Lakini Biblia inasema amepofusha fikra zao. Amepofusha namna wanavyofikiria. Wanafikiria kwa kufanya hivi wanaweza kufanikiwa, lakini nakwambia amekwisha kutupwa nje, amekwisha kuhukumiwa na hana kitu kwa kanisa la Tanzania kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Tuangalie mambo machache, baadaye tutakwenda kuomba kwa namna ya ajabu. Sasa nimekuonyesha shetani, jina lake lingine anaitwa mkuu wa ulimwengu. Lakini mambo matatu yamesema kwa habari ya mkuu wa ulimwengu. Kwanza, ametupwa nje. Kwanza, hana kitu kwangu. Pia amekwisha kuhukumiwa. Nataka ujue lolote litokalo kuzimu halina kitu kwako kwa jina la Yesu. Nataka ujue lolote litokalo kuzimu limeshakwisha kuhukumiwa kwa jina la Yesu. Nataka ujue lolote litokalo kuzimu, lolote lile, lolote lile litokalo kuzimu, lolote lile. Unajua, sikiza nikwambie jambo. Sijui kama umeshawahi kuona. Unaweza kuwa unatembea ukakutana na mganga wa kienyeji au mchawi, akakwambia unalinga ni wewe unaendesha gari. Alafu anakuambia wewe umeshakufa tayari. Wewe ulishakufa. Ingawa unaona upo. Anaona wewe ulishakufa. Huyo alishakufa, alishafariki. Maana yake ni nini? Ana uwezo wa kuona kwenye ulimwengu wa rohoni. Wachawi walishakushughulikia tayari, wakakukata rohoni, unabaki unatembea tu, lakini kimsingi wakiangalia wao kwa namna ya rohoni wanaona ulishaondoka. Kwenye Biblia iko sawa. Yesu akawaambia mti mtini, kuanzia leo mtu asile matunda kwako. Ule mti mtini ukasema ah, wapi? Ukaendelea, ukaendelea, mti mtini ukaendelea kutoa majani tu. Unasema mbona mimi wa kijani? Mti mtini umetoa majani, umetoa majani, umetoa majani, umetulia pale. Yesu alipouangalia akamwambia, pamoja na majani yako, pamoja na matawi yako, pamoja na shina lako, pamoja na lakini nakwambia mtu asile matunda kwako. Akasema hivyo. Akasema nakushukuru kwa majani yako hayo. Mti mtini umetulia hivi, na watu hapo wanaangalia wanasema, anasema maneno gani ule? Anasema ewe mti mtini, mtu pamoja na majani yako na matawi yako na magamba yako na kivuli chako. Watu wamekaa wakatulia wakasema na kivuli. Mimi Yesu nasema mtu asile matunda kwako. Ule mti mtini haujakauka, ukawa uko sawa tu. Watu wanasema mbona ameulani haujakauka? Walikuwa hawajajui kwamba kwenye ulimwengu wa roho Yesu alicheza na moyo wa ule mti, alicheza na moyo wa ule mti, akakata rohoni. Alipokata rohoni, kesho yake wakauona mti umekwisha kauka. Amen. Na mimi naamini Moyo wa shida yako, moyo wa tabu yako, moyo wa laana yako na ukata kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Hata kama unaona haujapona, moyo wa shida yako umekatika. Hata kama hujapokea, moyo wa laana yako umekatika. Hata kama hujaona muujiza, ninaamuru moyo wa Tanzania katika kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninakata moyo. Sikiliza vizuri. Kwa hiyo ule mti mtini, kuna watu wa aina mbili wenye uwezo wa kuyaona ya rohoni wakayaita kama wanavyoyaona rohoni na wakaonekana wa ajabu kwenye ulimwengu wa mwili. Narudia tena, kuna watu wa aina mbili, watu wenye uwezo wa kuyaona mambo ya rohoni na wakayaita kama yalivyo rohoni na wakaonekana ni wa ajabu kwa sababu wanaongea ambacho hakipo. Narudia tena, kuna watu ambao anaona rohoni umeshakauka, halafu anawaambia huyo mnayemwona alishafariki. Halafu watu wanakuona wewe ni kichaa kwa sababu yule unayemsema alishafariki wanamuona anatembea, wanamuona analima, wanamuona anapeleka watoto shule. Alishafariki, anasubiri tukio la kufariki kwake, anasubiri saa ya kukata roho. Aina ya pili ya watu ni wale ambao wanaona matokeo ya mambo ya rohoni, wao ni kusema tu kafa, kapata ajali, kavunjika mguu. Kumbe sisi tulishaona tayari mguu ule unafanywa biashara mahali. Kakafa, kachanganyikiwa, kangoka meno, ndoa imehari. Sisi tulishaona ndoa yake ilishavunjika tangu mwaka juzi, tulishaona alikuwa anatamba tamba tu, lakini sisi tulishaona. Watu wengine wanaona bado yupo. Sisi tulishaona alishakata roho, tumeshakata moyo wake, tumeshakata waganga wake wa kienyeji, tulishakata wasoma nyota wake, tulishawakata. Hajaanza kufa leo kama unavyofikiria. Hajaanza kufa leo kama umeshafikiria, alishakufa zamani. Waganga wake walipokufa na yeye alikufa pale pale. Wasoma nyota wake walipokufa na yeye alikufa pale pale. Moyo wake ulipokufa na yeye alikufa pale pale. Amebakiza matawi na lazima sasa akauke, watu wote wamuone, akauke, Tanzania imuone. Na amuru shida yako, aliyekutesa, aliyekuonea, na muamuru kauka. Napenda watu wanaochungulia ulimwengu wa roho na wakiyaona mambo ya rohoni wanayaita majina kama yalivyo rohoni bila kujali watu wa mwilini watasemaje. Leo Roho Mtakatifu akaniambia jambo moja la ajabu. Akaniambia wakati nashuka kwenye ndege, akaniambia hivi,